Duwalan, la kwanza litakaloondosha kabisa matumaini katika ardhi, wakati ukifika watawala katika ardhi wakawa wanaziingia mali za watu kwa nguvu, basi watu halali kwao balaa kuwashukia na hawataweza kuondosha kwa jambo lolote lile. Na balaa hilo likiteremka kwenye ardhi halimchagui mtu, litamkumba mwema na mbaya. Innal balaa idha nazala yaummu saliha wa taliha, balaa inaposhuka ardhini inamkusanya mwema na mbaya wote, inawatia chungu kimoja. Huko yaumul qiyama kila mmoja atafufuliwa na matendo yake aliyofanya, lakini duniani itamkumba yoyote yule. La pili katika mambo ya kuondosha matumaini katika ardhi, wasarati zakatu magharama, na zaka ibada hii ikageuka ikawa ni kitu cha gharama, watu wanakiogopa, watu wanakiona kama kitawadhuru, watu wanakiona kama kitawaangamizia mali yao. Siku itakayokuwa ibada ya zaka haitekelezwi na inaonekana kama ni gharama, hili jambo kwa hakika ardhini likitokezea, basi tayari balaa ni halali kuwashukia viumbe. Azakatu, na hiyo zaka yenyewe, wa hiya rubuul ushri, ni robo ya kumi katika mali yake mtu alionayo. Robo ya kumi, quarter of ten, mbili unusu katika mali aliyo sababu ile, na iwe itakavyokuwa, basi aifanyie robo ya kumi, akishatoa sadaka. Hicho kitu kidogo mno, rubuul ushri ni robo ya kumi nzima. Fil mali kullu amin, tena kila mwaka, maratan, itoke mara moja tu, sio kila baada ya miezi mitatu atoe kitu, hapana, sio kila baada ya mwezi mmoja atoe kitu, mwaka mzima, miezi 12, rubuul ushri. Yaatabiruha nnasu, watu wanazingatia jambo hilo, magharaman thaqilan, kuwa ni gharama nzito na hawawezi kuifanya. Bainama Allahu yunadi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu analingania fi hadithihi alqudusiyi aljalil, katika maneno yake matakatifu, wayakulu, anasema abdi, mja wangu, anfik unfik alaika, toa nami nipate kutoa juu yako. Usijifungie milango ya baraka mja wangu. Hebu jaribu kunipima uwezo wangu ulivyo na ukweli wangu ahadi ulivyo. Nasemaje? Toa nami nipate kutoa juu yako. Kama hutaki, zuia nami nikuzuilie. Ma naqasa malum min sadaqatin, haiwezi kupungua mali kutokana na sadaka au zaka. Mtume anasema hivyo vile vile, ma naqasa, haikupungua mali, isipokuwa mtu atajishtukia mambo yake yananyooka na yanazidi mno kuingia baraka tu. Kila atapotoa ndivyo Mwenyezi Mungu atavyomfungulia milango ya baraka zaidi. Anfik, toa mja wangu, unfika alaika, nami nitatoa juu yako. Wa ala hinin, lakini wakati huo huo, tara nnasa, utawaona watu duniani, yatadararuna, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara, min adai zakati, katika jambo la kutoa zaka. Tarahum, lakini upande wa pili utawaona hao hao, yatadararuna min alinfaqi, wanaona kwamba wataingia kwenye madhara kutoa sadaka, lakini wao wanaingia bibadhi ala ma harama Allahu, wanaziangamiza pesa hizo hizo katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Huko inakuwa rahisi mno kutoa. Kwenye ibada ya zaka anaona ataingia madhara, atafilisika, lakini wakati huo huo yuko tayari na TV zimuonyeshe kwamba katoa msaada kwa kilabu cha mpira, katoa msaada kununua vyombo vya muzeka kwa milioni kadha kadha kadha, kakipa kikundi cha taarab, na TV inamtangaza mtu fahari yake. Lakini zaka hapana, yale anayoyafanya ni muharamatin, anachochea uovu katika ardhi. Na huku ilikuwa yeye ndo afanye milango ya baraka, atafute radhi za Mola wake, aitilie baraka mali yake, aitakase. Maana pesa pengine kuna kitu kimeingia kwenye machumi kibaya, hawezi kujua mtu, na pengine anajua. Kwa hivyo kuitakasa mali ni kuitolea zaka. Kama haikutolewa zaka inakuwa chafu, na ikiwa chafu haina baraka.
Ila ma qalahu alhabibu ba'da dhalika, tega sikio tena kwenye yale ambayo kayasema Mtume Mwenyezi Mungu baada ya hayo. La tatu ni nini? La tatu baada ya zakaa, wasarati zakatu magharama. La tatu katika hayo manane yenye kuondosha matumaini katika ardhi pindi yakidhihiri, wasarati lamanatu maghnaman, na wakati amana zitapogeuka zikawa ni ghanima, mali ya ngawira, hali ya kuwa ni amana. Zimewekwa amana za watu kwa watu, lakini matokeo yake zikawa ni mali ya ngawira. Hata nyumba za auqaf zimewekwa kama ni amana. Msikiti huu ni wakfu, nyumba hii ni wakfu, itumike pato lake kwa ajili ya msikiti huu, nyumba ya Mungu. Ala, wametokezea wajuaji katika ardhi, wameondosha ile mbali kwa ni wakfu, wameifanya kuwa ni mali ya ngawira, wameirithi, wameihodhi na wanafanyia watakavyo wao, wanampangisha wamtakae, na kipato kile hakiendi tena msikitini, kinakwenda katika mambo mengine mbalimbali. Wakati yatakapotokezea haya katika ardhi, basi watu wajiweke tayari na vyombo vinakuja, hakuna hivi wala hivi, watajuta mambo yao.